Na mwamba wa kazi kuhusu na kazi Joh Makini, ndugu yangu, na wewe
Hali vipi? Ni aje?
heshima yako ndugu yangu. Bwana, pole na safari.
Fresh kabisa. Ah, asante. Yeah.
Mara ngapi kufika Kigoma? Kidogo.
Ah, hii kama mara ya nne hivi.
Mara ya nne.
Mhm.
Oh, kumbe mwenyeji huko.
Yeah, kiasi.
Sawa, wazungumzie kidogo wana Kigoma na nini ambao unawaandalia.
Ah, na muda mrefu na miaka kama 4 hivi toka nimekuja mara ya mwisho. Kwa hivyo najisikia poa kuja Kigoma kwa mara nyingine. Mabadiliko ni mengi, hata nimeona uwanja wa ndege runway pia imepanuliwa, imekuwa kubwa. Last time nimekuja haikuwa hivi. Kwa hiyo na mimi nimekuja mpya. Au sio bana, tukutane pale Kidiama Beach. Leo ndio leo.
Yeah, okay.
Alright.
Sawa, na hadi magoma gani labda kuna ngoma mpya unakuja kuiona?
Yaani kiujumla mimi mwenyewe huku kama mpya, alafu isitoshe ngoma nyingi sana zimetoka hapa katikati kabla sijaja Kigoma. Kwa hiyo yani playlist yangu ni noma. Yani I wish kama show yote ningeachiwa mimi.
Sawa. Kwa kifupi ili tukio la Fred la uzinduzi.
Yeah. Ah, ni tukio kubwa kusema la kweli. Kwanza niwapongeze Vunja Bei kwa sababu hii ni hatua nyingine kubwa, kwa sababu sisi tumezoea mara nyingi hasa watu wa mikoa ambayo kama hii ambayo iko mbali na bandarini. Vitu vingi, nguo, mashopping, manini, au tulikuwa wasafiri hadi waende Dar, Kariakoo kufanya vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho Fred amefanya maana yake ni sio tu Kigoma, Kigoma na mikoa ya jirani watu wamepata duka ambalo wanaweza kufanya shopping kwa ajili ya familia na mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo sasa hivi ni kazi kwa watu Kigoma. Tukio ni kubwa, duka ni kubwa, washindwe wenyewe, tuna wakati wao wa kupendeza. Congratulations Vunja Bei, this is big.
Okay, sawa. Tukutane kwenye ndinga mzee wangu.
See you later.